Ikiwa ni hotuba yake ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2017, eneo hili la bunge liliweza kudhibitiwa, sio angani wala ardhini. Usalama ukaimarishwa maeneo haya, kutoka angani hadi majumba yaliyopakana na bunge. Usalama ukadhibitiwa na hata wananchi hawakuruhusiwa kukaribia jengo hili la bunge. Yao ilikuwa ni macho tu na kutizama kwa mbali. Sio wananchi pekee, wabunge nao hawakusazwa. Hakuna aliyeruhusiwa kuingia eneo hili na gari, na hivyo basi kila mmoja alilazimika kupiga milundi. Na kwa yeyote aliyejaribu kukaribia aliombwa kurudi, ila hapa kulikuwa na kizaza. Gari hili lilipokaribia, hakuna aliyemfahamu vizuri aliyekuwa ndani, na kuliomba kurudi lilipotoka na aliyeko ndani kutembea kwa miguu. Askari hawa wasifahamu kwamba waliokuwa wakimzuia ndio kiongozi wao, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery. Na alipokuja yule aliyemtambua, na sherehe rasmi ilipoanza, kila mmoja alisimama tisti kutoa heshima kwa wimbo wa taifa, wananchi wakisubiri hotuba ya rais. Na akaanza vyema, ila hapa hakuna aliyejua kwamba rais ana kipaji cha kuimba.
Oh, yeah. Safari ya bamba ni machero. This song, honorable members, now needs to be recomposed to Safari ya Bamba ni Rero. Yeah.
Lakini rais akaonekana kuwakanyaga wabunge kidole cha gumba wakati alipogusia swala la mishahara yao.
Elected officials from MCA all the way to president. That will result in a reduction in salaries and allowances for those elected in August this year.
Na hapa hawakujua iwapo washangilie au la.
As
Na walipogundua kamera zinawamulika. Lakini kubwa zaidi ni pale rais alipowakumbuka kwa njia ya aina yake mashujaa wa nchi hii ambao wamepoteza maisha wakilinda adhama, usalama na uhuru wa kujitawala wa taifa letu, wanajeshi wa KDF huko Somalia.
I would kindly request that we all be upstanding for a moment of silence to honor our men and women in uniform who face the enemy daily and who have pledged their lives.
Baada ya hotuba hiyo ya saa 1:30 kukamilika, viongozi mbalimbali walikuwa na mengi ya kuzungumza.
Many promises that he's going to achieve if he's re-elected. And there are many issues that he has not touched on. He has not discussed anything like cohesion, ethnicity in the country that's tearing apart.
The president did not say much on the drought system, I mean the drought and the famine that we keep facing in this country from time to time. We must move from rain-fed agriculture to the irrigated agriculture, and that's what.
Baada ya hapa, rais alifululiza kufungua rasmi jengo la Seneti lililoko mkabala na bunge la kitaifa. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.